Barabara kabisa mpenzi mtazamaji, ni wakati mwingine tena. Asante sana kwa kuendelea kutegea. Tumerudi tena tukiendelea na kipindi chetu. Ikumbuke kwamba hii ni season 1 episode 3 and 5, na tunatafuta washindi wangapi? Washindi ni watano, tayari tumempata mmoja. Kwa hivyo hao washindi watano watakuja hapa live, yani mubashara kabisa, wakuje kumenyana. Sasa tunaendelea na kipindi studio, tupe the next artist.
Kobe Master.
Kwa majina naitwa Kobe Master kutoka Kwale Lungalunga 002. Nimeona meseji zako ulizotuma asubuhi, eti wasema turudiane wakati kwako situmbui, ila mimi ndo yule nisiye na damu kunguni. Sasa ningekupa nini? Sina kijora gauni, nilihangaika ndio tule, ukandharau chotara, nikajinyima nkutunze, kadharau vibaya. Japo maskini nilikosa vyote, ila mapenzi ya dhati nilikuonyesha, ukaniamini, ukaweka yakini na kunywa yakini, ukaweka dosari zako tantarira, kutwa kunialia shafogeti vinono napati wasalam pyuani kikogudi.
Twende nalo.
Nice, nice.
Kobe Master ama?
Yeah, Kobe Master.
Kobe Master amejaribu kumsikiza kwenye uandishi, namsikiza na flow. Najaribu pia kuangalia mada, pia amebaki kwenye mada yake vizuri.
Ndio.
Uimbaji pia namsikia venye anacheza na sauti na hisia, anapanda, anashuka, ana change rhythm, ana change flow vizuri. Sasa Kobe Master sioni tatizo kubwa na yeye, ila ni wacha nimpatie Kobe Master 7. Alafu tuangalie maproducer wengine watakupatia nini, lakini wacha mimi nikupatie 7, maana naona una uwezo na uko unaweza kuwa brand.
Roho safi.
Unaweza kuwa brand ukizingatia vizuri, unaweza kuwa brand moja nzuri sana na ukakuwa mfano mzuri kwenye Kenya yetu hii. Thank you so much.
Bila shaka twende nalo.
Asante. Huyu jamaa anaitwa Master.
Kobe Master. Yeah.
Yes. Wewe ni master kabisa.
Kabisa.
So mimi niliongea juzi nikasema msanii ambaye anafanya vizuri, kitu ambacho tunaweza mtestia kia mwisho inaweza kuwa hali yake.
Yeah.
Sababu tunaweza kuchagua hapa tunakubrand, kesho kumbe hauna hiyo attitude ya kupeleka kabisa mziki wako ulimwenguni, yani dunia nzima ikupate vizuri. So kitu mimi before tukuite hapa, kama utawin, tumika sana hizo viburi viburi nini, kiburi punguza.
Hiyo. Yes.
Yani ukija hapo ukuje umekuwa msafi kama hii vocal ambayo umerekodi.
Okay.
Nimesikia vocal iko safi. Uandishi ni uko safi.
Point on point.
Yani mimi umeniconvince kwa ufupi.
Yeah.
So kwa hii kazi mimi nitakupea 9.
Wow.
Tisa safi.
Okay.
Twende.
Mr. Kobe Master, wajua hichi kitu sitaka kuongea lakini itabidi nikiongee. Watu watasema oh, Diblo labda tulimpendelea, lakini Kidi nikieleza ni kwamba this is my artist and I think I represent.
Okay.
Thank you so much.
I represent. Chenye nilimfundisha amekileta.
Okay.
Kabisa, huyu ni msanii wangu namkuza kutoka Mombasa na aliniambia nataka hiyo chance, nikamwambia tumalize voice. Sikutaka nyinyi niwaambie kwamba kuna msanii wangu mchukueni. Nadhani amejileta mwenyewe, mtamchukua mwenyewe.
Surprise. Yeah.
Amerepresent na katika usanii chenye natafuta tangu day one udogo nilipomchukua, nilimchukua nikiwa Mombasa. Alishinda hivyo hivyo. Alikuja ni convince the same thing alichoimba.
Yes.
He's a good artist. This guy, huyu jamaa anaimba, ni mtunzi, ana discipline fresh.
Yeah.
Wacha nimpe 9.
Leo.
Yes. Yes.
Anaimba poa.
Ako sawa.
Ako sawa, ako sawa, ako mwecheche. Twende next.
Hello guys, I'm Cheese D from Mwatate. I'm sorry, I've just landed your advert right now on Facebook, and I'm sorry that I have to send my voice late. Yeah, unaweza kwenda na ukafeli kurudi. Kila kitu kinahitaji juhudi. Kuna wasaliti kama Wayahudi na heshima Pesa lazima suti, so ukidisi ni chakula cha roho. Usilete glass, leta tungi na mando. Na act kama Rambo, natokea komando. Nishashuka stage, fungisha hizo mado. Hater, hata ukihate bado nitafanya nachofanya. Walibana tulitokea njia za panya. Wakikosea bado still tunawakanya, na hata wakibana bado still tunawa what. Sherehe, sherehe, sherehe. Sherehe, sherehe, sherehe. Usinichezee. Karibu kwenye party, usitake kujua watu ni wangapi. Wengine wajogo wamejipuliza marashi, wanashangaa ziba vipi hizo madashi, na tukipiga deals nipe check, nipe kashi.
Jua kali.
Tuko smart, tuko juu upstairs, si
Mimi nishamuelewa.
Sawa sawa.
ndo wale tulikulanga players.
Nishamuelewa.
Cut, cut, twende nalo, twende nalo.
Nishamuelewa.
Yeah, tupo kwa Chizen D. Chizen D ni msanii mzuri.
Ndio.
Sijui kama nishapatana naye ama tushagongana mahali, ila hilo jina linakaa familia sana.
Leka familia.
Sana sana sana. So Chizen D, japo kidogo kumekuwa na background noise, lakini tumeelewa vibe, tumeelewa flow.
Yeah, vibe liko sawa.
So kitu ningependa tu kwenye Chizen D, kindly try and switch flows. So tusiende na flow moja mpaka vazi inaisha. Jaribu tu kuswitch kidogo.
Ndio.
Nasikiza uandishi uko sawa. So mi ningependa kukupatia zako 7. Na endapo kama hautatoboa, then ningependa kidogo tu nipatiane. Ningependa kama hatatoboa huku, tuko na free chance ya hip hop cypher.
Ndio. Ile cipher ile usema.
Yeah. Na hisa anaweza fanya vizuri sana kwa
Yes. Yeah.
Yes, yes.
upande wa hip hop.
Ndio, kuna kitu nitakiongelea ni kwamba endelea, lakini kuna kitu nitaongea ni kwamba wajua wasanii wa hawa wasanii wa kufoka foka, yani watu wa hip hop katika hii competition wanapata a lot of challenges kwa sisi wajua mtu akija kiimba sauti nzuri na ukija ukifoka foka kuna kwa kidogo na competition kwamba you are waweza dhani kama tutafocus sana upande wa waimbaji masoprano, lakini ndio maana nataka hizo mambo na cypher hizo wapate chance pia, yeah, vitu kama hivyo.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Wapate chance, yeah. So tuko hapa kupromote talent. I think hilo ndo lengo letu kubwa sana kama maproducer. So Chizen D, mimi nimekupatia, nimempa ngapi? 7, sio?
Yeah.
So kama sijui utaendaje, kama mwisho mahesabu yakifanywa kama utakuwa sawa, tuko na free chance yako ya, lakini utakuja na hip hop cypher. Kuna cypher yenye inaendelea, tumefika tu na inaenda mpaka 10. So kindly usikosekane. Please. Zangu 7, lakini nimehisi umefanya vizuri sana. Na uki change flow kidogo, switch vibe, energy kidogo, nadhani unaweza kuwa kigezo kizuri sana Taita Taveta County.
Yes, upande wangu huu jamaa ako sawa.
Twende nalo.
Shida ni noise. Last time tulisema watu wa take care na vocals ambazo wanatumana.
Tuliongelea hizo vitu clean vocals.
Noise jamaa wangu imekukula kama 2 points hivi.
Basi.
So noise iwe kabisa imekula points zako kirahisi rahisi. So jitahidi next time ukijaribu tena tumana vocal ambayo iko clear, ama ufuatilie video zetu ambazo zilipita.
Yeah, kuna maagizo tulipeana.
Yeah. Hizo principles ukizifuatilia utakuwa mshindi kirahisi rahisi tu, sababu kuna wengine wako na lose sababu tu hawakufuata hizo rules and regulations. So kitu naomba kaka, ukitaka kurekodi hata uko safarini, subiri ufike mahali unaenda, mahali panatulia, rekodi vizuri.
Ufike.
Itilafu ambazo ndugu yangu ameinua hapo juujuu, hizo mimi nadhani tunaweza deal nazo hapo studio. Eh? Kama ni kubadilisha flow, tunaweza tu kuambia bro, hawezi pana idea hapa, flow ibadilike, inabadilika kama uko rapa mzuri.
Kabisa. Inabadilika.
So kwa upande wangu mimi, sababu ya noise ulikuwa kabisa upate 10 na kupea pia hiyo 7. Yeah.
Sawa.
Okay, mimi sitaongea mengi, ni kwamba mshaongea mengi tayari wenzangu. Hiyo noise ndio inatutatiza. Sababu tulisema kama una there's still a lot of time. Kwa hivyo kama umesema umetuma hii voice haraka haraka, hebu tutumie voice nyingine, very clean voice. Lakini upande wa msanii sasa, kama wewe nimekupenda, una confidence kwamba every word umespit nimeisikia clearly, very clear. Na hip hop and about hizo kurap inabidi wewe msanii ambao ukispit kitu kinakuwa solid, yani kinakuwa clear. Uko very clear. Nimependa kwa venye umespit. Tunachoongelea ni hizo noise hatuzitaki, tunataka clear voice. So venye umefika hapo kwenu sasa relax, tumia vocal clean, clean vocal. Mimi nitakupa 5.
Tano safi.
Yeah.
Twende kwa the next, eh?
Kuna Jamal.
Jamal. Sawa?
Yo, let me tell you life is hard. And this life you with the granny stuff. Anything you want in life, you gotta work hard to have it. That's why I'm going for night. Told me a day in a casket. We grind and we working till I make things. Let me tell you life is hard. And this life you with the granny stuff. Anything you want in life, you gotta work hard to have it. That's why I'm going for night. Told me a day in a casket. We grind and we working till I make things happen, yeah. And no one don't try and it wasn't there.
Yeah.
I don't want to science people shows or to show how much they really care. How much pain can you really bear? I know life get hard, but who said life going through playing fair?
Tosha.
I tell my little brother other day, look up.
Sawa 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 sawa. Naona kijana ameiva ingoso. Watu wa English, mmeelewa statement?
Aya. Hata ukiimba kidawile utakuelewa bora. Wacha tumsikie Kidi anasemaje.
Yeah. Anaitwa nani?
Anaitwa Jamal.
Jamal.
Jamal, Jamal, yes. Jamal, unajua unafanya vizuri, yani nikikusikiliza unafanya vizuri sana hiyo flow. So ile kitu ningependa kidogo, kuna vile unajua kama producer nafaa nikisikia hiyo song niwe nasikia na beat pia, lakini kuna vile kidogo unakimbia hiyo flow, ni kama yani wewe ni yule artist mwenye unafaa upatane na beat alafu ndo uimbe.
Yeah.
So kitu naweza sema kupenda ni mimi sitaki upatane na beat ndo uimbe. Mi nataka uimbe alafu ndo upatane na beat chafu.
Uimbe ndo upate beat. Yeah.
Sasa hii ni mbaya.
Yeah.
Hapo sasa.
Sasa Jamal mazee, mimi yani nakwambia kidogo zoezi, mimi nataka upige zoezi.
Eh. Sana.
Mi naomba nikuregeshe tu kwa zoezi, yani naomba usinichukulie kwa ubaya, lakini naomba nikuregeshe kwa zoezi.
Kabisa.
Ukapiga zoezi kama one week, I think bado si inaendelea chance.
Inaendelea hii kitu.
Oh,
Inaendelea.
Yeah, inaendelea.
inaendelea. Good luck.
Anaweza kutuma tena.
Good luck, inaendelea bado. So mi naomba urudi zoezi. Wacha nikupatie 4.
Yeah.
Kasirika. Alafu rudi zoezi. I think tutapatana na mimi hapa tena na nitakupatia 10.
Good.
So thank you so much, good luck. Piga zoezi alafu tupatane tena.
Amazing, amazing.
Bila shaka.
Asante Jamal. Huyu jamaa mimi nimesikia flow yake, ako sawa, amenipeleka Jamaica. Sijui kama hiyo ndo ilikuwa mtazamo wa uimbaji wake, hata ni DM huko nisikie, naitwa Bibas on DM tusikie, nikupate vizuri.
Ndio.
Maybe mimi akiwa na flow nimesikia Kijamaika ndani yake. So na sijapata mtu wa kuni challenge na hiyo style. Sababu ukiweka vocal tunajifunza hii ni style gani ambayo inakuja. Huyu jamaa ako sawa, anaweza fanya hiyo style ya Jamaica vizuri sana.
Napiga kina Yuzi.
Kitu anatu challenge ni beat.
Yuzi Yuzi.
Beat yako unatembea nao kivipi? Bro, unaweza uza music vizuri sana na inaenda mbali sana. Hii style hii mimi naitafuta, naitaka sana. So wewe rudi tena. Rudi, tumika na beat kama ni ya Jamaica, kama ni ya wapi, chukua beat yako flow na ukirekodi usitupe time mingi ya beat. Tukiipata ndani yako kaka, utakuwa umekula 10 10 10 10 10 na basi maisha itaenda vizuri. Mimi nakutaka hapa tukurekodi na itakuwa sawa. Mimi nitampea 6 kwa hii kazi ametoa.
Wow. Ah, Mr. Jamal, mimi kuongelea ukweli ni kwamba mistari nimesikia japo ni ya kizungu, lakini hapa tunaangalia about the flows theme nini. So mimi naweza sema huyu msanii chenye ana lack ni kwamba anatufeed so much, yani uandishi wake ni kwamba uko clustered, yani too many things at one time, yani kwamba yani the flow hazi, ushanielewa hiyo tu, lakini about clarity uko sawa. So baba, jifunze jinsi ya kutamba na melodies kwamba after A kuna B na kuna C na kuna D. Hautaki ubebe A na hiyo A basi umeijaza humo ndani tomato, umejaza sijui nini, yani ushanielewa? Yani hujabadilisha melody, lakini ina maana kwamba the words, sijui wenzangu ni vile hakuna beat labda, sababu anaongea kama yani anatoa tu speech tu, he's not singing.
Maybe.
Maneno yasikike.
Yani ile kwamba hakuna flow. So kama alivyosema Mr. Bibas kwamba hiyo akirekebishwa atakuwa vizuri upande wa labda Kijamaika, we never know. Lakini mimi napenda venye ame participate, vocals zake ziko clear. Mimi nitampa 3.
Okay. Next.
Tuko na Dafliza Liza.
The Flyza.
Dafliza Liza.
Jina
Mtoto ulivyo mashallah, umenifanya napaa angani, maana yako kala imenipanda kichwani, nahisi marijuana, hata mapema tungejuana.
Unapendeza toka sura mpaka tabia kimwali, kuna wenye wanakuhitaji ila we wangu mwandani, usijenipa kiu wakati wendo yangu maji. Ninajua kuna wengi tu ila we wangu mwandani, bibi kwako staki kutoka, maana moyo
Naomba niongee mimi wa kwanza. Nikasahau. Alafu Kidi atakuwa mwisho. Tushamuelewa. Naomba nianze mimi kuongea alafu bi alafu na wewe Kidi. Okay. Wajua Mr. Sam and the rest. Mimi juzi nilisema uko kwenye uwanja umepewa penalty. Tunatarajia wewe ndo kila mtu ameshika kichwa, wewe Kidi, yani kila mtu ajua Kidi anaenda kupiga penalty. Then unafika pale unaleta mchezo. Huyu jamaa kuna undani wake najua atakuimba, nishamuelewa. Huu ni atakuimba kama kinyonda nyonza, kinyonda nyonda, ni nyonda atakutafuta. Lakini sasa pale ameimba yani hakuwa serious. Ni kama alikuwa ametulia tu maene hakuwa ni ile kwamba this is mnafanya hichi kitu kwa kwamba ina maana kwamba ikifika kwa level wale jamaa wakipende. So ni seriousness ndo hakuna kwa hichi kitu. Lakini jamaa ana sauti nzuri na katika sauti umesikiza, huyu jamaa ana sauti ya ukweli. Yani iko real. Haja fake, ni kama yeye mwenyewe. Lakini sasa nataka next time akija hapa nataka imbe na kwamba anataka hii zawadi ya kwamba atakurekodi na Psalms. Hajanishawishi kabisa kurekodi na mimi, kujafanya kazi na sisi bado because seriousness yake sijaiona. Lakini nimempenda venye ametia bidii mpaka akatumia hizo voice zake. So nuwe tu baba, uwe tu ile kwamba ni ukomaa upande utunzi, na kama unatunga kitu assume tu uko kwenye booth tayari una record, usitumie voice kwamba kama una njaa. Imba kama tayari uko kwenye booth tayari unaturekodia vitu na sisi tutapenda na kupatana.
Uzuri ni kwamba yule alifollow hizo video zilizopita, akituma vocal yake atakuwa anarekebisha mahali. So ndugu yangu, mimi naona kwa uandishi uko juu sana. Unaweka hizo, yani unaweka usasa kwa uandishi.
Yeah. Yani uko
Nimekupata, napenda sana. Shida ni zoezi ndugu yangu. Sauti haujaifanyia ukarabati. Zoezi ndo nalaka. Yaani mimi naweza kurejesha kwa akina Ansa huko behind the camera wakusaidie.
kusaidia.
Tafuta mtu akusaidie haraka haraka. Sauti iko hapo, lakini hata uitumie kivipi bila kukula zoezi sahihi, yani ni vigumu uine hii kitu. So utusaidie urudi zoezi, mambo mengine yatafata baadaye.
Yatafaa.
So mimi nitakupea 5.
Fair kabisa. Maybe.
Yep, kwa msanii mi ningependa kumwambia kidogo pole, mi huregesha wasanii zoezi sana.
Sana tu.
Ile kitu ningependa na yeye ni afungue sauti.
Yeah.
Yaani sauti inaingia ni kama anaimba ni kama vile umesema hiyo nyonda nyonda, lakini sasa yeye bado hajaitoa kile vile inafaa, so anaimba maneno ni kama anayamumunya yani.
Yes, amerelax.
Nataka ni kama unatamka sauti kama na na na, sauti isikike, yani tujue unaimba nini.
Unatamani Hasa si kwa vile Mr. Kidi, si kwa vile labda tukiwa nao live labda wanaweza kwenye session hivi huenda wakaimba vizuri.
Labda hakuwa amefika, si ndio? I think pia tutaanza kufanya live sessions za studios pia wawe wanaelewa, si ndio?
Yes. Yeah, tutafanya live session tuone huenda kuna changamoto hawajui.
Tukipata msanii mzuri tunapiga naye live session waone zenye wanafaa kufanya.
Yeah. Hasa huenda huwa na changamoto hiyo.
Mi nadhani kufunguka tu zoezi, sina mengi zaidi ila acha nikuhurumie nikupatie 5, lakini ukipiga zoezi then I have good marks for you.
That's fair.
Thank you so much, una uandishi mzuri na unaweza kuwa mtu mkubwa sana kwenye taifa hili na ukasambaza mziki wako mbali sana.
Sana tu. Sana tu. Uko very unique.
Yeah.
Sana.
Thank you so much, ni hilo tu.
Next.
Kuna Sonia.
Sonia. Mwanamke. Sonia. Kuna
Remember those walls I built? Well, baby, they're tumbling down. They didn't even make up a fight. They didn't even make a sound. I find a way to let you in, but I never really had a doubt. Standing in the light of your halo, got my angel now.
Rihanna. Rihanna. Si ndio?
It's like I've been awakened.
Eh?
Manyanga, na tena ayana.
Mshaisha.
Sorry.
Toka nikosha, fundi ake Mungu anajua ake anashusha.
Ni yupi huyo?
Ndoto zinapiga bila
Ni huyo
Ni huyo Sonia.
kuonga, ila kwake ujanja sina, kanichuma kama
alituma voice kadhaa.
Ah, kadhaa. Sawa.
mboga.
Sawa.
Sawa, haina shida.
Nipe kwenye kiti, kwenye sofa, kitanda cha malofu. Mama, hiyo taiti ilivyoijazaga, taratibu mama, usije ukachana. Come closer, baby, closer.
Sawa.
Oh
Hata na kidi.
Sawa.
baby, take me closer. Got me high
Ah, we, umegusa roho yangu.
I get high, baby.
Unaitwa nani?
Sony Sonia.
Ni that's
Umegusa roho yangu, Sonia.
Yeah.
So one advice for Sonia. Unaimba vizuri. Though the main thing yenye tuna focus nayo ni reality.
Reality.
You being you.
Yeah.
But mi nimependa sana, but you know in this digital world, in this current world, kitu pia tunaangalia ni kuna place yenye unaweza fit. I think she's best in karaoke.
Yeah.
Huyu ni mtu akipiga karaoke na umeshikilia kama
Na lakini Mr. Kidi, hii nyimbo amechagua ya kwanza ni ya Rihanna ama ni ya nani ile?
ni Rihanna.
Aliimba na kile kweli?
Sasa kwa Rihanna pale kimi kidogo nimesikia kidogo.
Ya amelaza.
Lakini hii ingine tumekuja kusikiza ya pili.
Sasa mimi naomba kabla uendelee huyu kabla tuendelee ni kwamba kama ulivyosema wa karaoke.
Diblo mic. Ehe. Eh.
So naomba ile nyimbo atanitumia mimi inbox sasa hivi na ile ya Rihanna akafuata isikie aliimba na key gani, aifuatilie the same key.
Basi ya karaoke, si ndio? Si ndio?
Yeah.
Apige tu kwa key.
Kwa kile ya Rihanna.
Eh.
Okay.
Then atakuwa anaendelea kwa competition.
Alafu nitamsha tutaendelea kwa
So for me kidogo mi I'm out of competition kidogo, sawa? Sababu nimefeel you have something different.
yeah.
Unaona kama unapiga, sijui kama unapiga karaoke. I think ana maswali ya kujibu, ana maswali yetu mengi ya kujibu.
Hapo yeah,
Okay.
I think unaweza earn more in karaoke.
atatujibu. Yeah.
Unaweza piga content ya cover songs na bado pia uka talent yako pia ikasonga.
Ekawa recording artist kabisa. Yeah.
Alafu kingine cha tatu unaweza sasa ingia huku in real, sasa you can do your own things now.
Your own, yeah.
Maanake tayari you have recognized your talent. Uko nayo. So kama unaweza zingatia hivyo vitu vitatu, then unaweza lenga ndege watatu na jiwe hili limoja.
Kabisa, very good. Moja.
So mi nimependa sana hiyo confidence kwanza na vile umeparticipate. So zingatia hizo vitu vitatu first. Kama unafanya karaoke, sijui kama unafanya, but I think lazima uwe uko kwa karaoke kwa sauti hiyo. Kama ufanyi, ingia and make sure uko audible na unajiachilia, unataka usikike, kuwa na hiyo confidence, utatoboa. Cha pili, vocals uko sawa. Cha tatu, fanya real sasa hii yenye music sasa sakaria, then I think utaenda mbali sana. So mimi ingekuwa labda na judge karaoke ningekupatia marks mingi sana, lakini kwa saizi wacha nikupatie 6. Alafu tunataka utumanie producer real.
Yeah.
Mfuate inbox, amekwambia mtumanie inbox, then anaweza angalia venye atakubalance.
Nataka hiyo cover si ya Rihanna hiyo.
Studio cover Rihanna.
Exactly ile ya Rihanna ndio nitamjibu kuanzia hapo.
Alafu from there mi nataka sasa ukuje na your real content.
Yeah.
Manake usitegemee kitu kimoja, you are multi talent. Thank you so much, nimekupatia 6.
Kabisa.
Fanya hivyo venye nimekuambia, utaona changes.
It's amazing.
Hapa kuna wasee wa music.
Wa amechambuliwa vizuri sana.
Unajua kile producer Kidi ameongea, yaani hicho kitu unaongea saizi ndio kitu kilikuwa na flow ndani yangu.
Amechambuliwa vizuri, tumempa maneno ya maana sana. Yeah.
Sitaweza rudia, but
Eh.
Alafu ni wa live.
imesikika, imesikika.
Ni wa live band.
Eh. Eh.
Mimi sahihi ningeitisha msanii waniletee naye sahihi. Unajua umemrecommend 3 points ambazo tunaweza hata sisi kumsaidia kuzifanya.
Yeah.
Reason why
Kuzifanya, yeah.
Oh, wow.
nasema tunamrecommend for
Tunafanya hizo.
Wow.
hata saizi
Wow.
Yeah.
akija tunaweza anza msaini hata kama msanii,
Wow. Wow.
Yeah.
sababu sauti yako nao, sio kwamba
Ako nayo.
Anaweza fanya live band.
mimi nimetoka hapo sasa kwa sauti,
Huyu anafanya live band.
Si ndio?
Yeah.
sababu tuko tunatafuta mchapakazi.
Yeah.
Sawa, mimi nimetoka kwanza kwa sauti, sio kwamba
She's the one.
Yeah.
natetea, sio kwamba natetea hizo pointi ambazo umeongelea, zile ndo zilikuwa ndani yangu. Sawa, mimi naendeleza sasa.
Thank you.
Kabisa.
So sio kwamba mimi nimetolewa direct huko kwa kusikiza hizo vocals, tunatafuta watu kama hao,
Mm.
Tami alinitoa kidogo.
sababu huyo anaweza kuuza music, huyo anaweza kwa ground anaweza
Tukamtuma mahali akafanya mambo yake.
Live band.
convince watu live band, anaweza piga covers.
Yeah.
Ako multi talented.
Yani mimi natamani watuletee msanii.
Okay.
Inamaanisha nimempea tene yangu amechukua. Sina haja nisikie vitu vingine.
Ah, okay. Yeah, ten safi.
Yeah.
Okay, kulingana na what you are looking for ni kwamba ni pale tu ameimba tu cover ambao cover haikulingana. Ndio nilikuwa sasa zile nasema hivi, once ukichagua kitu kifanye more perfect. Hasa hapo ndo marks kwangu atazipoteza na hapo tu.
Kweli.
Ushanielewa? Sheria yetu inasema when you do something do it more better. So ile ya Rihanna mimi naijua in and out. So na hapo ndo amejibu, lakini sauti anao. Hii nyingine alipopiga sasa hapo unajua mimi sijui nichague gani. Sasa mimi nitachagulia kwanza Rihanna.
Okay.
Ndio nitaje kuongelea Rihanna. Lakini ni msanii ambao ataenda mbali sana. Ataenda mbali, ako na sauti ni kama ako na kila kina sikia yaipiga.
Kweli, kweli.
Anaweza imba vitu ya anaweza panda huko na huko.
Waenda yuweza imba. Hata akatulia vizuri ya Rihanna najua ataitoa.
Ako sawa. Sasa kosa lake ni kwamba ameniimbia nyimbo ya Rihanna kwa kiambo kia kulala sana.
Atumane.
Hiyo tu ndio kosa lako. Yaitwa nani vile?
Sonia.
Sonia, ni kwamba umeniimbia hiyo ngoma ya kwanza imechezeshwa, ni kwamba umeniimbia, mimi nazijua nyimbo nyingi sana. Sasa nilitaka uniimbie exactly vile vile alivyo.
Arudi.
Mpaka iseme niko na Rihanna wa Kenya mimi. Sasa leo lakini sasa umenibwaga hapo tu umebwaga. Lakini the rest zile zingine umeimba ziko vizuri. Acha nikupe 6.
Sawa. Naona mambo yanazidi kuchemka. Tuko pande gani bwana director?
Director amejisahau.
Director ameona mabwebwe.
Kuna Official Africa.
Huyo tumjui, tuko naye.
Waliumbwa binadamu.
Ah, huyu tulimsikiza.
Afrikali.
Sio ameisha.
Huyu ni Afrikali.
Afrika
Ni Afrikali.
Eh, huyo huyo.
Ni Afrikali.
huyo. Wajua wengine? Wow.
Okay, huyu anaitwa
Sawa. Watu wanaimba.
Aliperformaje?
Si ndio yule alipambana na huyo jamaa.
Ndo aliwin.
Ndio alikuwa second.
Huyu ni second runner. Alikuwa second runner.
Alikuwa second runner.
Tulimpa chance atume tena nyingine. Nataka tutamchukua huyu.
Afrikali yako fiti sana.
Alio Kenyan.
Audio?
Alio Kenyan.
Ali.
Oh, jamani oh, leo nataka niwahadisie stori ya mapenzi. Kuna mtu huyo nesi akiniacha kupenda tena siwezi. Mwenzenu oh, hiki kina cha penzi lake mie kutoka sizani, eti mimi huyo jinsi navyompenda yeye hata kumwacha siwezi. Unaweza zani ni utani, Sami mtunugwa kifuatiti panipa maziwa, anataka nijue kiundani, hapenzi kaliunga nyanya kati ya kachumbari chumvi kaikatania, nywele yangu hoi thobani. I wish ningepata muda nyinkawahadisia ulotamu anonipa chumbani, kamtoto napewa vipipi tena nanipatia. Yani toka mimpata huyu wani najiona nanenepa jamani, ulotamu anonipaga chumbani, yani sina stress. Ah, unyagoni kafundwa kitanda.
Twende nalo.
Yep. Wacha kwanza niachie kamanda kwanza deal naye.
Oh, okay. Umesema tena unajua majina wana mnasikiza vocal mpaka namsahau msanii.
Mm.
Anaitwa nani? Umemsahau jina lake? What is name of the director?
Unacheka nini?
Tuendelee,
Jamani.
Sawa, endelea.
director wetu kidogo.
Okay, jina lake limenisahau.
Tutamtibu.
Mitambo, tuendelee next.
Oh.
Sawa, wakiwa
Tutamtafuta.
Jaji
Haya.
wanatafuta jina
Okay.
wewe jaji kwanza.
Anaitwa Alio Kenyan.
Okay, alio Kenya ni kwamba ni ile kiukweli mimi napenda msanii ambao ananigusa.
alio Kenya.
Huyu ile kiukweli tangu nimfanyie production mpaka sasa hii kuna vitu naangalia. Huyu si mbaya lakini kuna vitu vinaitwa hisia. Hisia ndio kidogo iko lakini si ile ambayo inaweza niconvince kulingana na mimi. Lakini utunzi wake ni barabara. Umenyoka, utunzi wake ni mzuri. Na I think wakina Ansa wakipata na mtu kama huyu watamfundisha jinsi ya kuimba na kuimba na hisia. Hizo ni vitu tofauti. Kuna kuimba na kuimba na hisia. Sitaki kuongea mengi, wacha nimpe 6 huyu. Si mbaya. Fanya bidii.
Asante. Hiyo in the same direction, huyu jamaa anaandika vizuri kabisa na sauti yako nayo iko natural.
Yeah. Yeah.
Na imagine chord progression ambayo anaimbia ndani, hiyo iko hatari. Hiyo ndio inatoaga machozi mahali ilikuwa inajificha.
Yeah.
Hata mgonjwa anaweza toka kwa kitanda anapona, sababu hizo hisia zimevuta hiyo soul yake mahali iko inaifufua. Sawa, hizo chord progressions zako ziko emotional, unasikia?
Ni emotional code. Yeah.
So sasa shida sauti yako ni kama kuna kale tu ka kitu juu hivi Ndo kanakosea kakuvuta hisia.
Kabisa. Yeah.
Najua kanatokezea na practice.
Kabisa.
Sababu usipokuwa unaelewa mahali kanatokezea, huwezi kaweka, utakaweka wapi?
Kiasi Bibas, ona kiasi Bibas, ona yani ni kwamba chenye mimi nilikuwa nasikia ngoma ni ya kwamba anaimba mapenzi, lakini si yani haileti kwamba this is love.
Yeah. Hai mvuto fulani.
Haina mvuto.
Yes, unasikia sasa?
Ni hizo hisia.
Na huwezi create hisia na hujui inatoka wapi.
Yaani kama iwacheka. Yaani mimi nikitoka mimi baba.
Natoka wapi hapa ita
Ni kama iwacheka yani.
Kwa style ya uimbaji, huwezi create.
Hajavaa ile mood kwamba this is a love song.
Okay. Unasikia sasa? Itabidi ujue ukiweka hisia kwa sauti, how do you activate it? Unasikia? Utaitumiaje ili hisia ipatikane kwa hiyo sauti yako?
Yeah.
Sio kwamba inakuja tu umeweka vocal voice na maneno hisia inakuja, hapana. Ni wewe una stimulate sasa hisia inajitokeza sasa.
Sasa Mr. Bibas, kabla uendelee, huyu mimi naomba umwambie akutumie the same song kama tumuone kama atarekebisha makosa.
Yeah. Okay. Basi umesikia, yani urudi tena,
Mpe max.
arudi tena.
urudi tena.
Atutumie inbox tumsikie.
Mimi nitakupea 6 kaka.
Sita, sita safi.
Alio ni Alio Kenya, sio?
Yeah.
Alio Kenya, mi Alio Voi. Sawa, sasa mi kwa mimi kidogo nitasema sauti inafaa kufunguka.
Yeah.
So sijui sauti yako waitolea na kifua, sijui waimbia na mapua, sijui waitolea na tumbo, ina depend lakini wewe ukipata training unaweza kuwa msanii mkali.
Yeah. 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 Sana.
I think kenye na kuinspire mpaka unaimba hivyo ni your role model.
Yeah. Kitu kama hicho.
Siwezi mjua role model wake ni nani.
Mimi nitaka kusema ya kuna kitu.
Lakini the only thing tunataka ukuwe wewe.
Yeah.
Ukuwe wewe, ukuwe wewe. Ukishafunguka kidogo tu hapo unakuja na taste yako na brand yako. That's why tunasema ukisikiza Rose Muhando ameimba tu utajua, hufai kuambiwa jina. Hufai kuambiwa jina.
Wajua Mr. Kid ni kwamba Rose Muhando anaweza imba kelele. Akaimba Facebook, Facebook, Twitter, sio nini, lakini ukisikia zile kelele zake zina hisia.
Utajua ni Rose.
Fulani.
Alafu utajua tayari Rose.
Zina hisia.
Yes.
Unaelewa? So si lazima tuimbe pole pole, unaweza imba shout lakini kawa ina
Ukisikiza
Hisia sio pole
ikawa.
Rose Muhando anaimba.
pole.
Waimba, waweza msikiza
Hisia sio pole pole.
Sio pole pole.
waweza msikiza nani mwingine? Waweza msikiza Alikiba kiimba, hufai kuambiwa.
Ah, kabisa
Okay.
So kuna hiyo originality ndo tunaitaka
kabisa.
Mbosso.
kutoka kwake.
Hata Mr. Kid ile logo yake tu ile ya Kiba. Yeah. Akiweka tu
Utajua tu tayari Kiba ule.
tamu tayari.
Hata sipoweka ukisikia tu unajua Alikiba ule.
Yeah. Tunaelewa?
So kuna hiyo originality, mimi nataka originality yako ya sauti ufunguke.
Hisia, ana la hisia huyo.
Yaani nikisikia tu hiyo sauti hivi najua huyu ni nani?
Aniguse kabisa. Yaani aniguse kabisa hisia.
Yeah, so hiyo sasa hisia sasa unafaa ufunguke, alafu na upige zoezi. I think mimi nadhani artist wengi hawana upepo.
Yeah.
Unasikia hata kiimba kidogo sikia.
Yes, anaterea.
Sasa upepo kidogo unafaa. Wasanii pia wanapiga zoezi. Hawa wetu mimi sijui. Mchezaji mpira anaingia zoezi saa 10 ameshaamka tayari kwa uwanjani. Wasanii wetu saa 10 wanalala tu wanangorota.
Hii tunapeana ni general knowledge kwa wasanii wote.
Kwa wasanii wote.
Tunaongea hivi muda mrefu sababu gani hiki kitu tunataka, sababu wasanii wengi wanarudia hichi kitu.
Wasanii wana ignore zoezi.
Sasa hii kitu tunachoongea hapa ni kwamba kila msanii akielewe.
Sana sana.
Msanii jaribu tengeneza 1 hour, piga zoezi.
Ni wasanii wote waelewe hichi kitu.
Kama umeamua mimi nataka kufia kwa usanii, tenga 1 hour, mimi napiga zoezi. Hata si maproducer huwa tunatenga muda, tunataka tukae peke yetu tu meditate na music.
Tu meditate.
Yeah.
Unaona? So wasanii nyinyi mnataka mje kupigia zoezi studio. Wasanii mnataka mje mtake more time studio. Music ni 3 minutes.
Wanatutatiza sana.
Sielewi sababu gani msanii ataingia studio amalize 2 hours.
Ya nini?
Kwa song ya 3 minutes.
Kwa song ya 3 minutes.
Kwanza 3 minutes.
Hiyo utakuwa producer utakuwa unamwastia time. So piga zoezi iwezekanavyo.
Yeah.
So Alio Kenya, mimi nataka upige zoezi.
Yeah.
Yaani mimi nataka sana nipatane na wewe.
Kabisa.
Nataka zoezi. So mimi wacha nikufavor, wacha nikupe 10. Lakini piga zoezi. Kama utaweza utashinda, tutapatana na wewe studio. Lakini kama bado hautatoboa, kuna chance nyingine mbele. Sio?
Chance ni ambayo tumwambia atumie hizo voice kwa.
Kitu pia nitaongeza, watu wasichukulie kwa ubaya.
Yeah.
Unajua tuko tuna judge positively na negative.
Na tunarekebisha. Yeah, lazima tu.
Hawa negative wajue hivi hii kitu tukikupeleka kimataifa, ndugu yangu, si jambo rahisi.
Wajua Mr. B, yeah.
Usikuwe unaona stage hizi unafikiri mtu amesimama hapo hapo kuna kina Diamond kimchezo, unajua uko nje hujui kitu anakipitia hapo.
Yaani wewe Gabriel,
So ni kazi, ni kazi.
wajua Mr.
So make sure unatumika before tukuselect.
Bibas ni kwamba yani tukuselect ni kwamba yani tukikuchagua hapa watu watafuatilia.
Yeah.
Utasema yani wale chukua msanii yule kwa kigezo kipi?
Wa mwisho tu. Kipi?
Kumbe hata hajui kujudge tunaelewa.
So wewe saizi unashika masikio yetu, unatuconvince.
Sisi tunachokwambia ni ukweli.
But kuna mtu utaimbia kesho tukisha kurekodi. Wanasema hajafika. So usitulete haya kesho. Yani naweza sema usituharibie jina after kukuselect kaka.
Yeah.
So make sure unaenda fanya zoezi sababu tunakupeleka dunia nzima.
Umependwa, tumekupenda sana.
So ni hivyo, usikasirike, maybe tomorrow utafanya better.
Ni hiyo tu rekebisha.
Next.
Okay, next wa mwisho kabisa anaitwa Stewart Muslin.
Stuart Muslim. Russian.
Stewart, naimba mapenzi, your lips shine when I see you, my mind is rewind. Unanichanganya na hizo haga fast, tulikutana nikakwambia nakupenda, ukasema utaliwaza. Nipende nikupende tupendane, nipende nikupende tufanane. Mi ni lover boy, lakini kwa penzi lako nitatia luki. Nacheza na wewe, sitaki mwingine, nacheza na wewe, sitaki mwingine.
Anaitwa nani?
Stewart.
Stewart Muslin.
Si watu umenichanganya, si watu. Ndio hivyo, lakini hata Steve Simple Boy alitrend. Sijui wataka kutrend na style gani. Steve acha kutuchanganya akili.
Ba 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 jipe.
Steve msanii acha kutuchanganya akili. Msanii kuwa serious. Walai, unajua kuna vile waimba alafu sisikii biti, sisikii nini. Yaani kuna vile nafaa niwe na meditate. Lakini wewe umekaa ambao unaelezea matatizo. La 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 la.
Good.
Yaani usishtaki mtu.
Mpaka akatolea sauti. Umesikia? Yaani kwamba ni
Wewe umekuja kututania wewe. We, ndio msanii mimi sikufichi nampa moja. Kuwa serious walai.
tunawapenda zote lakini
Wewe hujakuwa serious kabisa yani. Interviews zimekuwa nyingi hapa lakini kati ya zote wewe ndio mmoja wenye kabisa haujakuwa serious. Mazee acha kucheza na talent.
bwana.
Guys, kama mmeamua kweli mnataka producer, guys, kama mmeamua mnataka kuwa serious na talent, please mazee tukue serious manake mziki si kitu cha kufanyia mzaa venye msanii wangu anafanyia hapa sasa.
Yeah. Yeah. Ni
Mimi ungekuwa umenipata studio ungekuwa ulikimbia nyumbani kitambo sana.
makofi.
Tusipotezeane.
Umempa ngapi? Hujampa?
Nimempa moja alaya, amenikosea.
Oh!
Kiukweli mambo mengi tunayazungumzia hapa, watu wanafikiri ni mchezo.
Ni mchezo lakini this is real.
Si mchezo. Ndugu, tukikuita utume vocal ujue ni kitu ambacho si cha familia, sio ya urafiki, sio ya ni ya ulimwengu, hata nchi. Hata rais maybe anaweza kutuma mahali uende represent Kenya.
Represent. Yeah.
So sasa unaimba unalala kabisa ukiwa kitandani.
Maambassadors.
Yaani mimi nasikia tu huyu jamaa ako kitandani, yani ni kama
Ametoa ile baritone ile.
Sasa nini kwani huyu ako serious na hiyo chance kweli wallahi.
ameshtuliwa. Wewe rekodi hapa. Tayari ameanza ongea, anaongea, anaongea.
Wajua tusifanye hichi kipindi kama
Sasa ndugu yangu,
Hii kipindi ni
watu wengine tunachofanya.
hata ingelikuwa ni wewe ndo ameambia ujaje huyu mtu.
afanyaje sasa?
So ameamuka, ameshtuliwa kwa usingizi, anaweka maneno. Unaona?
Inabidi.
So huyu mtu utampeleka a defend nchi kweli?
Hapana.
Wakati wengine wasanii 24 hours wako practice.
Wako practice.
Acha niwaambie nchi zingine zinajituma.
Niko na wewe ma.
24/7 anakwambia mimi time yangu tu ni ya kwenda tu kuoga na kwenda choo, lakini niko hapa, chakula nakulia hapo, kila kitu hapo.
Niko hapa.
So wewe unaamuka tu unashtuliwa, unataka uende sasa utetee nchi yetu ya Kenya huko nje. Eh?
Yeah.
Tusaidiane. Kama ni wewe hata peke yako ungejipea ngapi hapa?
Jipe mwenyewe.
Sauti hizi tumesikia hapa zimepita pita hapa, hazijatuconvince.
Ai.
Sasa unashtuliwa tu kwa usingizi, wanakudanganya uweke vocal
Kwani lazima gani uimbe vile?
Wewe msanii anakuambia kwani
ama alidanganyiwa tu.
Lazima gani uimbe ukiwa
msanii amekuja kututania.
Tumana vocal
umelala?
Huyu amekuja kutuenjoy huku kwenye show.
sasa, we mwenyewe ujitume kutumana vocal tukusikie.
Msanii amekuja kutuenjoy kwa show.
Mimi nampea pia, sijui kama ni AI ndio
Yeah.
Ni AI.
ilimshawishi.
Mpe.
I'm sorry but nakupea tu. Sababu ulituma basi hapo.
Yeah, washaongea mengi ni kwamba kijana tu hatupendi yani vocal yenu kama umelala yani, msitoe vocal hizo. Unajua hii I think kama ushairekodi ama hujairekodi unatamani kurekodi, basi kwa style hii utakaa sana.
Imba.
Wewe unataka kutrend.
Yeah, utakaa sana. Kama usharekodi sasa, kama unataka chance kurekodi na sisi, hebu next time tumie voice ambayo imechangamka.
Asiamuke.
Mimi nakupa hiyo moja.
Moja.
Ladies and gentlemen, my names are Sams Osman. Mimi ndo mkurugenzi mkuu wa Vipaji Chipuka na Psalms Media Africa. Nimependa sana hili jambo ambalo tumelifanya Na kama vile tulivyoelezewa ni kwamba tunatafuta washindi watano, then wale washindi watano ndo tutawaleta studio waweze kuimba live, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo producers wanavizingatia, stage performance na vile mtu anavyovaa, anavyoonekana kwa stage, kwa sababu by the end of the day mziki ni biashara. Kwa hivyo kulingana na zile marks ambazo our judges wamepeana plus zile ambazo tumeona washikadau ambao wanatusponsor, kama tuko na Igembe TV wanatusponsor, tuko na Dawida Yedu, tuko na Abori Empire inatusponsor. By the end of the day wamenipatia yule winner wa siku ya leo. Bila kusahau Nyota Ndogo Jikoni, yaani inaitwa Jikoni ile, wanatusponsor pia. They are one of the people who advises us. Na our winner today si mwingine bali anajiita Sonia, vocalist, I think something of the sort. So Sonia, wherever you are, you are the winner of today's competition, season 1, episode 3 and 4.
Episode 3 and 4.
Thank you very much for participating. Lakini pia producers wamekupa mashauri, endelea kutuma waapprove next week.
Yeah, yeah. Atutumie nyimbo ya Rihanna hiyo.
Manake hii washikadau ndo washikadau wale our sponsors ndo wamekuvotia sana, lakini judges kuna wale hawakuridhika kidogo.
Yeah, hiyo lazima.
So ninaomba Sonia, wherever you are, next week Thursday, naomba tutumie voice yako ingine ya kuprove you are the winner of today's competition. Thank you very much. Na wale wote, I think number 2 ni yule ameimba vibrato, anaitwa nani yule?
Tulimwambia tu arekebishe tu.
Yeah, nimemsahau jina.
Ah, number 2 ni Kobe.
Kobe Master, yeah. Kobe Master is number 2 and Mr. Kobe Master, endelea kutuma voice zako, tutakusikiza.
Yeah.
Wewe unaweza kuwa mshindi wa next week.
Mshindi wa yeah.
Maanake umeshindwa tu kidogo na huyo ni lady amekushinda kidogo, lakini tunataka sasa ufanye kitu unyama ule tunaujua.
Yeah. Yeah. Chengine.
Yes.
Maanake kulingana na nani judges wanasema uko na unyama mwingi zaidi.
Majaji.
Hebu lete huo unyama.
Tunampa chance tena.
Thank you, thank you.
Yes.
Asanteni sana. Thank you very much.
Basi mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sisi hatuna budi bali kusema asante sana kwa kufuatilia kipindi hiki. Kumbuke kwamba ni washindi watano ambao watakuwa wanakuja katika studio hizi za Psalms Media Africa kuja kushindana. Hapo ndipo tutajua mbivu na mbichi, kwa sababu itakuwa ni siku ya ndovu kumla mwanawe. Tutajua nani atatokeza kuwa mshindi. Kumbuka tuko katika episode 1, season 3 and 4.
Yeah, inaendelea.
Bado inaendelea na bado wasanii wengi wanazidi kujitokeza.
Yeah. Watu waendelee kutuma.
Ndio. Wasanii wengi wanazidi kujitokeza na kufikia sasa hivi tumejionea kwamba talanta ziko. Taifa la Kenya liko na talanta na zingine bado hazijaweza kugunduliwa. Na kama uko na talanta, fuata maagizo na basi utaweza kuibuka mshindi na jina lako litakuwa limefika matawi ya juu kama wasemavyo vijana wetu wa mtaani. Na mimi nimekuwa wako Gabriel Mokoma.